Kweli kweli
Fanyia video nyingi nyingi, ila kuna kitu cha msingi ambacho naona hakiongelewi, na kitu hicho ni kwamba inabidi serikali ya Tanzania sasa hivi ielewe, nyie kina Kikwete, sijui huko kina Samia, sijui kina Nchimbi, sijui kina nani huko, huyo Mkunda, yaani huko ambao sasa hivi nyie ndo mna control ya kuimaliza hii situation. Je, niwaambieni kitu. Hii situation iliyopo Tanzania sasa hivi ikienda kuisha kwa sababu nyinyi mlifanya unyama kwa wananchi, kwamba mliwafanyia unyama mpaka wakarudi nyuma wakaacha maandamano. Ndugu zangu, Tanzania ndo haiendi kutulia, ndo imetoka. Kinachoendelea sasa hivi ndo kitakuwa kila siku Tanzania. Yani hii ndo yani ndo imetoka. Kama hamtoimaliza hii situation kwa haki na Watanzania wakawa satisfied. Hii situation sasa hivi ikiisha kwa haki, mkawapa Tanzania haki, mtawapa nafasi Watanzania na taifa kuheal, tukatibu vidonda, tukaheal na tukawa kitu kimoja tena, na taifa likaunganika tena, tukasameana, tuka move on kama mtoto. Lakini mkiimaliza hii issue kibabe, kiuaji, kinini, ndugu zangu, Tanzania ndio imetoka. Yani ndio imetoka. Ndio kila, yani mtaanza kutengeneza huko sijui na watu wa misituni, sijui wanaitwaje. Yani mtatengeneza matatizo kama hii issue mtaimaliza kiuonevu bila haki. Nawaambia kwa mara ya mwisho, hakuna taifa ambalo halina haki afu lina amani. Bila haki hakuna amani, ndugu zangu. Tanzania ndio inaenda kuharibika forever kama msipowapa watu haki. Toeni haki, hii nchi itulie, wananchi watulie, turudi na Tanzania yetu siku zote ya amani. Toeni haki sasa hivi, it's not too late. Nyinyi mlioko huko juu, sijui kina nani mlioshikilia nchi, toeni haki, okoeni hili taifa. Acheni kuwaza kwenda kuiba, kuchimba makaa mawe, kuiba madini, kujitajirisha. Acheni sasa hivi, wazeni hili taifa, wazeni wananchi. Acheni kuwaza nyie kushikilia nchi ili mkaibe rasilimali. Wazeni wananchi, wazeni future hili taifa. Mtakapo jinsi
kweli kweli.